Na mtazamaji wa AyoTV, unapomtaja marehemu Ephraim Kibonde huwezi acha kumtaja Gardner G Habash, mtu ambaye alikuwa karibu naye, hasa alikuwa akifanya naye kazi kwa pamoja kupitia kipindi cha Jahazi ambacho kilikuwa kinaruka kupitia Clouds FM. Brother, pole na msiba.
Asante, naomba niseme pole kwa Watanzania wote ambao ni wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na wengine ambao ni watu tu wanamfahamu Kibonde. Pole kwa kila mtu, sio kwangu peke yangu.
Okay.
Yes.
Wengi wamekuwa na walivyopata hizi taarifa za msiba, wengine walikuwa wanakufikiria sana wewe pamoja na watoto wake, lakini haswa wewe ambao ulikuwa unaonekana kazini. Dakika ya mwisho mpaka unaondoka kule kuja huku, marehemu ulimwacha kwenye hali gani na mlikuwa mkizungumza labda?
Ni kweli wengi wamenifikiria mimi kwa sababu ya ukaribu wangu na Kibonde kwenye masuala ya kazi na nje ya kazi. Ni mtu ambaye niko naye karibu kwa muda mwingi, lakini nafikiri itakuwa pia ni sahihi kuwafikiria na watoto wake kwa sababu ndio sasa wanabakia bila baba, bila mama. Unakumbuka mwaka jana Kibonde amemzika mke wake, na imekuwa ni jambo ambalo mpaka hivi ninavyozungumza hajawahi kulizoea. Kila siku akija ofisini lazima amkumbuke mke wake. Juzi tu amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, amepost picha ya mke wake kuonesha kwamba hajamsahau. Leo sasa ametutoka, kwa hiyo kuwafikiria ni hao watoto zaidi, lakini na appreciate vile ambavyo watu wanatuma salamu na mimi nazipokea na nitazipeleka zaidi kwa familia.
Okay. Aliwahi kulalamika akiumwa zaidi tofauti na hii hali ambayo imemkumba ghafla ambayo inahusishwa na pressure na nini? Aliwahi kulalamika kuna kitu kingine kinamsumbua labda akikwambia?
Hapana, Kibonde sio mgonjwa wa magonjwa wa kusema kwamba amekaa anaugulia mpaka waseme labda kutokana na hilo ndo akafariki dunia. Hapana, hakuwa mgonjwa. Labda kama ni magonjwa ni ya kawaida tu, unasikia labda anaumwa mguu kidogo, vitu vya kawaida ambavyo viko vizuri, lakini sio mgonjwa wa hivyo. Kwa hiyo hili limekuwa ni kama shambulio la ghafla kiukweli. Ni kweli kwamba huwa mara chache inatokea, anasema ana tatizo la gesi. Anakuwa na tatizo mara chache, lakini inakuwa ni jambo la kawaida ambalo mara moja mara mbili akinywa labda kitu kidogo lakini sasa safari hii nimeshangaa kwa kweli, imemshika mpaka anashindwa kusafiri, mpaka tunamwacha Mwanza. Ghafla tena tunaambiwa kutokana na hivyo amefariki dunia. Kikweli hata mimi nimeshangaa sana. Hakuwa mgonjwa hivyo wa kusema amekufa kwa sababu ya magonjwa. Naweza kusema hichi ni kitu cha ghafla sana.
Okay. Sawa, nikupe nafasi moja tu ya kumzungumzia katika utendaji wake wa kazi, haswa wewe ulikuwa naye karibu, utendaji mlivyokuwa mnafanya di chemistry kamachi.
Kibonde alikuwa ni hodari sana kwenye kazi anayoifanya. Msomi, amesoma masomo ya mambo ya communication na journalism, amesoma mpaka nje ya nchi, lakini bado alikuwa sio mtu wa kujikweza kuonyesha usomi anao kiasi gani. Kibonde ni mtu ambaye ana mali lakini haoneshi kama ana mali. Kibonde ni mtu ambaye ana uwezo sana, lakini bado ni mtu ambaye anajishusha na kuwa ni mtu wa kawaida. Kiukweli kwenye kazi ambayo alikuwa akifanya tasnia ya habari alikuwa ni hodari sana. Na mimi ana umri mkubwa kidogo kuliko mimi, japokuwa tuko rika sawa sawa, lakini mimi nimejifunza mambo kutoka kwake, sababu yeye alianza kazi tangu enzi za CTN na kadhalika. Mimi sijaanza media, alikuwa ashaanza. Kiumri amenizidi, kimasomo amenizidi, kiuzoefu amenizidi, lakini nimekuwa nikifanya naye kazi bado anajionyesha yeye yuko chini yangu zaidi. Unaona? Na ndivyo maana nikawa naweza kujifunza kutoka kwake na nikawa naweza kufanya kazi vizuri zaidi na yeye. Kiukweli kuna kitu watu wanaita chemistry. Kwenye swala la utangazaji, mimi na Kibonde tulikuwa tunayo hiyo chemistry. Mimi nikisema yeye anajua kujibu, yeye akisema mimi najua kujibu. Hata sielewi nitafanyaje kazi tena bila Kibonde. Sielewi kwa kweli.
Da, pole sana. Na aliwahi kueleza watoto wake anatamani waje kuwa kina nani?
Kibonde ni mtu ambaye anataka watoto wake wawe kama wao wanavyotaka, kwa sababu yeye alipata huo uhuru bahati nzuri kwamba wazazi walimruhusu awe vile yeye anavyotaka na amekuwa vile yeye anavyotaka. Na mmeona kwamba hata yeye vision yake kubwa ni kwamba awape nafasi zawadi ya masomo watoto wake, lakini haina maana kwamba wakafanye chochote ambacho yeye anataka wafanye. Hapana. Yeye anataka watoto wake siku zote wafanye vile wao wanavyotaka. Na unajua inakuwa ni kama mzaha, lakini Kibonde kwa siku zote anazungumza masuala ya mirathi. Na mimi nikasema mimi nitakuwa shahidi yako, mimi nitakuwa shahidi yako. Siku zote anazungumza masuala ya mirathi. Bwana, mimi nisipokuwepo kila kitu apewe mke wangu na watoto wangu. Mke wake hayupo, yeye hayupo, ina maana ni watoto wake. Hiyo inakupa picha kwamba ni kiasi gani Kibonde ana bond ile ya ukweli ya baba na watoto. Kiukweli kabisa.
Kwenye hiyo mirathi ushaku kuna baadhi umekuwa shahidi labda kama nyumba, mali nyingine.
Sijui ana nini na nini kwenye masuala ya mali, lakini ninachojua Siku zote yeye alikuwa akihubiri, bwana mimi nisipokuwepo watoto wangu wapewe kila kitu. Bwana mimi nisipokuwepo mke wangu apewe kila kitu. Na alithubutu kusema kwamba mwingine akitokea akigusa basi uko kaburini nitafufuka. Kwa hiyo Kibonde watoto wake ni kila kitu, kila kitu kiukweli. Kila kitu.
Sawa blaza, pole sana na msiba, tukuache upate muda wa kupumzika pia.
Asante, asante sana.
Asante.